Alikuwa na kilo 3 na gramu 7 na alikuwa wa kike. Kilo ni za kawaida, maana nakwambia zikishuka sana ndo anakuwa kama kilo 2 inakuwa tatizo.
Kwa hiyo ulijifungua mtoto alikuwa na afya njema tu.
Ehe.
Sawa sawa. Hongera.
Asante.
Na turudi sasa kwa dada pale. Dada alivyokuja alilipokeaje hili swala? Labda alifurahi, alikupongeza, alikusema, alionyesha kwamba hakuwa na furaha kuhusiana na wewe kujifungua? Yaani hali yake ilikuwaje baada ya kuona kwamba uko leba na umejifungua mtoto wa kike?
Kwa hapo hapo huwezi ukamfika kwa haraka haraka kumwambia mtu mimi sijapenda. Labda utafurahi, aidha utafurahi kisura, lakini aidha kwenye moyo hujapenda. Kwa hiyo mtu huwezi ukamjua. Kwa mimi nilivyoona pale kwa kawaida tu alifurahi. Nilivyotoka kule nikakaa wiki moja, siku 4, akasafiri akaenda mkoa. Nikabaki peke yangu.
Baada ya kurudi nyumbani sasa na mtoto.
Ehe, nikabaki.
Alikuuliza labda mtoto wa nani huyu na nini na vitu vingine kama hivyo?
Aliniuliza kipindi chenye nilivyokuwa na mimba, ila sikumjua kwa sababu huyo mtu nilikuwa simjui.
Kwa hiyo ina maana kwamba huyu mtu tokea alivyokufanyia hiki kitendo ni kwamba hukuwahi kuonana naye tena? Huja, yani,
Sijaonana naye.
Sawa sawa. Na kwa upande wa dada umesema kwamba ulivyorudi nyumbani na mtoto akakaa siku 4, yeye akasafiri.
Alienda mkoani. Mimi nikakaa pale. Kakaa pale. Nilivyokaa sawa, inibidi niendelee tena ile kazi ile ile kwa sababu sina tena pa kujitetea. Sina kazi, sina nini, inabidi mtoto avae, afuliwe. Hivyo nikaendelea
na kazi ya udobi sasa.
Ehe, nikawa nafanya nafanya nafanya, napata riziki. Alivyofikisha mtoto alivyofikisha umri wa mwaka mmoja na nusu, nikatafuta kazi. Kazi yenyewe ilikuwa ya mama ntilie, ila ile kama hela kalikuwa karefu. Kwa sababu kwa siku nilikuwa nalipwa kule nilikuwa 3,000. Sasa pale nikawa nalipwa 4,000. Nikacheza mchezo wangu kila siku 2,000 na balance, 2,000 ya kula, 2,000 ya mchezo.
Na ni mwaka gani huo?
Mwaka huu